Ahlan wa sahlan wa marhaban, ni saa 12 magharibi majira ya Afrika Mashariki. Matumaini yangu kwamba buheri wa afya popote pale ambapo unatazama KTN News. Karibu, hii ikiwa ni jukwaa la KTN. Unafahamu kwamba ni siku ya Jumatatu, tunazamia masuala mbalimbali ya kitaifa kuweza kuyafahamu, kuyapigia mbizi na kuweza kuyadadavua kwa kina, kuweza kuyafahamu yanamaanisha nini, yatakuwa na athari gani kwa taifa kwa siku zijazo. Leo hii tutakuwa tukiangazia masuala mazima yanayofungamana na mafuta, mafuta ya petroli yale ambayo yanafungamana nayo ni kama vile diesel, mafuta ya taa na petroli. Bidhaa hizi ambazo ni za petroli zimekuwa humu nchini zinawekwa ruzuku kwa muda fulani, lakini baada ya serikali ya Kenya Kwanza kuingia iliweza kuondoa ruzuku ya mafuta ya petroli, lakini ikawacha ruzuku katika mafuta ya dizeli na mafuta ya taa, ruzuku ya takriban shilingi 20 kwa lita moja ya kila bidhaa. Lakini hili tutaweza kuliangazia leo hii kuweza kufahamu, je, wale wafanyabiashara ambao wanafanya biashara hii ya mafuta wamekuwa wakipata ruzuku hii ama bado? Kwa sababu tunafahamu kwamba mwaka jana kulikuwa na shida kubwa katika sekta ya mafuta, tukiona milolongo mirefu ikiwa katika vituo vya mafuta, wengi wakikosa mafuta. Lakini sasa hivi huenda tukajipata katika shida hiyo tena iwapo serikali haitaweza kutekeleza ahadi yake ya kulipa takriban shilingi bilioni 58 ambayo inadaiwa na wafanyabiashara wa mafuta humu nchini Kenya, ambao tayari mara ya mwisho walilipwa fedha hizo ni takriban shilingi bilioni 87.7 mwezi wa Septemba mwaka uliopita. Lakini miezi mitatu au minne hivi baada ya serikali ya Kenya Kwanza kuingia mamlakani, imekuwa ikiweka ahadi. Wafanyabiashara wanasema kwamba hali imekuwa ngumu, biashara haifanyiki tena, itakuwaje? Ni miongoni mwa masuala ambayo tutazungumza hapa baadaye. Mimi naitwa Suleiman Yeri, lakini kwanza tuangazie taarifa. Na wanafunzi wa kidato cha kwanza wameanza kuripoti katika shule mbalimbali walizoitwa tayari kuanza safari ya elimu ya shule za upili nchini. Pitapita yetu katika baadhi ya shule za sekondari nchini, wazazi na walezi wa wanafunzi hao walionekana kufika katika shule wakiwa wamebeba vifaa vinavyohitajika katika shule walizoitwa. Shughuli za usajili zinaendelea kwa sasa katika shule hizo, huku idadi kuu ya wazazi wakilalamikia hali ngumu ya maisha kwa sasa. Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alipitia katika baadhi ya shule kuangalia kinachoendelea, huku akizungumza na wanahabari baadaye.
Admission that you have seen here is happening in each and every part of the country, in each and every secondary school. The number that has been able to transition from primary to secondary school is 1,268,000, because we are talking of 100% transition. Government sends capitation money, and I'm happy to announce that last week we dispatched a total of 16 billion Kenya shillings, which went to all our public secondary schools.
Here by 11. The process is not that bad because we are given numbers. We are being called one by one. Ours is 267.
I'm really excited but a little bit nervous. My former school was Mama Jane, Kakamega County. I'm really excited to be here. It's a nice school and I'm really happy that I was chosen to come to this school.
Na shughuli hii inaendelea vizuri, ingawa kuna wazazi wengi na laini iko kubwa, the queue, but they are doing their very best, inaendelea vizuri smoothly, so tunashukuru.
Huku hayo yakijiri, wanafunzi sita kutoka familia zisizojiweza katika wadi mbalimbali za kaunti ya Murang'a wamenufaika na ufadhili wa elimu kutoka kampuni ya maji na usafi ya Murang'a. Mkurugenzi mkuu wa MUWASCO Mhandisi Daniel Ng'ang'a amesema wanafunzi hao wamechaguliwa kutoka maeneo yanayosambazwa maji na kampuni hiyo na waliteuliwa wale ambao hali yao ilikuwa mbaya zaidi ili kuhakikisha ndoto zao za kujiunga na kidato cha kwanza hazifeli. Kampuni hiyo inalenga kutumia zaidi ya shilingi 400,000 kila mwaka kugharamia masomo ya wanafunzi hao ambao ni wasichana wawili na wavulana wanne.
At least tuko na hivyo.
Nimeleta mtoto Lincoln Kirori na tumefurahia MUWASCO vile wametutendea, wametufanyia mazuri, hata hatuwezi sahau. Mungu abariki MUWASCO.
All the water service providers in this country to take up this initiative in their respective areas of supply, because we are in the bottom of the pyramid. We will be able to touch everyone in this country and support their education. We are also supporting the leadership of our county government Dr. Irungu Kang'ata. I know he launched his scholarship program and urged all of us, all the institutions that are under his government, to take a lead and at least try to sponsor a few students. So that's
Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi ameitembelea familia aliyekuwa waziri wa elimu mwenda zake Profesa George Magoha kuifariji. Mudavadi amemtaja mwenda zake kuwa mtu ambaye alisimamia vyema sekta ya elimu serikalini kwa kuweka sera madhubuti kufanikisha mipango ya serikali. Aidha, aliutaja mchango wake katika sekta ya elimu ya juu ambako pia alikuwa anafunza katika vyuo vikuu hapa nchini. Profesa Magoha atazikwa Jumamosi ijayo kaunti ya Siaya.
That gave us such a great son for this nation.
He was a colossus, he was a giant in the academic space. And he took up his role with a lot of gusto. He was very resolute if he believed that what he was pursuing was right. He would pursue it with a lot of passion and enthusiasm. So I think, and you can understand, education is really the foundation of any nation. And when you have people who can pursue our education matters with zeal, then it is good for our country, it's good for our children. And we can only say that we pray that God gives us more individuals, men and women, who can pursue education matters for our country with the same kind of energy.
Bila shaka ni ule wasaa ambapo tutaingia katika swala nyeti ambalo tutakuwa tukilijadili hapa kuanzia sasa hivi hadi mwendo hapo saa 1 hivi, tuweza kuangazia swala zima linalofungamana na deni la mafuta ambalo wafanyabiashara wa mafuta wanalidai serikali. Deni hili limekuwa kuanzia mwezi Septemba, ukifahamu kwamba serikali imeweka ruzuku katika bidhaa mbalimbali za petroli ikiwa ni diesel na mafuta ya taa. La, ikiwa ukumbuke kwamba serikali iliondoa ile ruzuku ambayo ilikuwa imewekwa katika mafuta yale ya petroli, ikisema kwamba iwapo ruzuku ile ingeendelea kutumika basi serikali ingejipata katika hali ngumu ya kuendeleza shughuli zake hususan za kifedha. Lakini baada ya kuondoa ruzuku ile iliacha ruzuku ya shilingi 20 katika mafuta ya diesel na mafuta ya taa. Lakini pesa hizi kuanzia mwezi Septemba, baada ya kulipwa zile pesa za mwisho mwezi huo Septemba ambao ni takriban bilioni 87.7, hadi kufikia sasa serikali haijalipa tena. Swala ambalo liliweza kuiweka serikali hapo nyuma mwaka jana katika hali ngumu, kwa sababu mafuta yalikosekana, wale ambao walikuwa wananunua mafuta wakiwa hawana senti za kununua mafuta. Je, biashara imekuwa vipi? Nitakuwa nikizungumza naye Bi Irene Kimathi hapa studioni kuweza kufahamu hali iko vipi pale nje, na je, mambo mengine ambayo yanafungamana na sekta hii ya mafuta pia yanaendeshwaje? Manake pia serikali inapendekeza kwamba ule mpango ambao tenda ya wazi ile ya umma ambayo imekuwepo huende ikabadilishwa, lakini pia kunaonekana kwamba serikali imeanza kuweka mguu baridi kuingia katika hali hii. Je, hii mpango wa tenda ya wazi ndiyo njia sawa, ama serikali iweze kufanya biashara ambavyo ilikuwa inapendekeza kufanya biashara hiyo na taifa la Saudi Arabia, kwamba wawe wananunua mafuta moja kwa moja kutoka Saudi Arabia na kuwauzia wafanyabiashara humu nchini? Miongoni mwa masuala ambayo tutayajadili hapa magharibi hii. Usende mbali, kaa utusikilize. Karibu sana Bi Irene Kimathi. Mara mwisho tulikutana ulikuwa na cheo kingine, sasa hizi naona mambo yamesonga kweli, mambo yanabadilika huu mwaka. Sasa hizi upo katika chama kile cha UNIPEA ambacho wewe ni mwenyekiti. Labda hiki chama cha UNIPEA nacho na kile ulichokuwa nacho cha Mount Kenya, tofauti wake ni upi?
Ni vile ya kwamba saa hizi tunawakilisha watu wote kutoka Kenya nzima. Wakati ule tulikuwa tunawakilisha watu wa Mount Kenya East, lakini saa hizi tumeona hii shida iko na kila mmoja Kenya mzima. Kwa hivyo wanachama wetu wanatoka kila pembe ya Kenya hii.
Unajumuisha wanachama gani labda?
And UNIPEA, United Energy and Petroleum Dealers Association.
Hali imekuwa vipi sasa hivi? Najua mnaidai serikali takriban shilingi bilioni 58. Hali imekuwaje katika uendeshaji wa biashara ya mafuta humu nchini Kenya?
Wacha niseme sana ya kwamba mimi nimewakilisha wale wafanyibiashara wadogo kama wale tunaita retailers, wale ambao hununua mafuta wanauza pale kwa pump. Lakini pia niseme ya kwamba wakati supply chain imekuwa affected, inatu affect sisi wote, na sisi si wafanyabiashara peke yao ambao wanaaffectiwa, mpaka ina affect the whole economy. Kila mmoja anasikia the weight ya bei ya mafuta. Wakati bei ya mafuta imepanda, ina affect kila mmoja katika economy. Kwa hivyo wakati tunaongea juu ya mafuta, hatuongei kwa sababu ya wafanyabiashara peke yao. Ni kwamba kama serikali haitaweza kupanga mpango wa mafuta vizuri katika nchi, hivyo basi economy yetu itaendelea kudidimia na kuzorota. Serikali iko na pesa ya wafanyabiashara wale ambao huleta mafuta kutoka nje, wale ambao tunaita shippers, na wale shippers ndio ambao huwa wanatuuzia mafuta pale depot. Kwa hivyo kwa hii mpango ya open tender system ni ile ambayo wale ambao wana uwezo wa kununua yale mafuta wanaleta mafuta alafu wanauzia watu na ile competitive prices. Kila mmoja asubuhi anaamka anaangalia bei yake anauza, na hapo basi ndio sisi huwa tunapata mafuta.
Kabla tufike katika mpango wa Open Tender System, najua kuna deni la shilingi bilioni 53. Athari ya kwamba hii pesa haiwafikii nyinyi ambao ni wauzaji mafuta, ima ni wewe unaleta mafuta kwa jumla ama kwa wingi, ama unanunua mafuta kutoka katika dipo, inakuathiri vipi kwamba ukifahamu kwamba una shilingi 20 kwa kila lita ambao haijakufikia kutoka mwezi Septemba?
Bado naelekea pale. Kwa hivyo wale watu huleta mafuta, pesa yao ndio imeshikwa, kwa sababu kwa subsidy ukileta mafuta uambiwe subsidy ni shilingi 20. Hii pesa inaingia kwa serikali, na hii pesa si deni useme ya kwamba umewapea kama ni deni ama ile wanasema ni pending bills. Yaani ni kama umeuza kitu kwa serikali. Ni ile pesa utangoja au wakurudishie, kwa sababu ni kama umewasaidia tu kwa kutekeleza kazi yao ya kuendeleza uchumi. Lakini unapata ya kwamba serikali imekuwa ikizorota ama going slow on paying these people. Hivyo ambavyo wanaenda polepole, hawa ni wafanyibiashara. Hii ni pesa yao ambao wamechukua kwa deni. Hakuna pesa ambayo haina interest. Hii pesa inalipwa kwa bank, unalipa na interest. Nilikuwa naongea na mmoja alikuwa ananiambia every month hiyo pesa yake kwa na serikali analipa 2.5 million ikiwa interest. Kwa hivyo wale wafanyibiashara hawana uwezo tena wa kuweza kuleta mafuta ndio watuuzie. So ile kitu tunapata kila mara kwa mara ni shortage. Na unajua kila wakati hauna mafuta kwa station yako, hiyo ni lost opportunity. There is a cost of lost opportunity. Customers wale wako ungeuzia au utawauzia. Na hii pia inafinya wale wafanyabiashara wadogo wadogo ama wale wako na brand za Kenya, wale tunasema ni Kenyan brands ambao wanajaribu ku create employment na kudistribute mafuta hata kwa zile pembe ambazo ziko ndani ama the remotest places of this country. Unapata hawana mafuta kwa sababu wale wangewaletea pesa zao zimeshikwa. Na sasa venye tunaendelea ni kwamba sababu serikali kila wakati inasema, kama last time waliongea nao wakawaambia tutawalipa I think like 3 billion every week. Na it's about a month hawajai kulipa. Unajua kuna kitu kingine kizuri kama kuwa na serikali ambayo itaweza kusema na kutenda, ama watu ambao wanaaminika.
Kwa hivyo unasema kwamba hizi fedha zinafaa kulipwa vipi? Zinafaa kulipwa kila mwezi, kila wiki, ama baada ya kipindi gani? Ndio kama wewe uko kwenye biashara ya mafuta uweze kufahamu kwamba mimi najua hii pesa ya serikali itaingia baada ya miezi fulani. Kwa hivyo mkianza kulalamika labda ni deni la miezi mingapi ambalo halijaingia.
Unajua kwa biashara ya mafuta, mafuta ni cash. Ukinunua ni cash, kuuza ni cash. Hakuna siku kuna kuwaga na credit kwa biashara ya mafuta. Kama kuna deni unachukua bank, hakuna mtu anakupea deni. Kwa hivyo kila wakati ambapo unaona serikali inaendelea kupush Kupush. Unajua inatakikana kama ni mafuta wanafanya subsidy wakulipe immediately, kwa sababu wewe ukipeleka kwa pump ama ukiuzia mtu pale depot utalipwa cash. So wakati inakaa mwezi moja, miezi miwili, miezi mitatu, hiyo inakumaliza tu pole pole. So we have a big problem kwa sababu serikali imekataa kuhonor promise zake. Na unajua hii problem tutaweza kuiangalia tuone kama ni ya wafanyabiashara wa mafuta, lakini si ya wafanyabiashara, ni ya economy mzima, kwa sababu venye kunaendelea ni kwamba yule mfanyabiashara, kwa sababu lazima aendelee kuexist kwa market, na kwa mfanyabiashara wa wholesale ana cap, kwa hivyo anahesabu ile interest yake angelipa, ile bei angeuza kwa retailer anapandisha. So unapata sisi wale retailers tumefinyika pale katikati. Kama angeuza, tuseme kama ni super, angeuza 170 ndio retailer apate 7 shillings. Unapata sasa anauza 173 ndio aweze kurudisha ile interest yake. So unapata yule mtu ako katika, sababu ako capped na EPRA na huku chini amefinywa na muuzaji, na pia supply iko mzuri. Unajua wakati kuna law of supply and demand, mafuta inakuwa nyingi. Kwa hivyo hapo mnanunua mpaka mnasema bei mpaka inafika mahali tunaita equilibrium kwa Kiingereza. So unapata wakati hakuna supply mzuri, bei ina shoot, na hii bei ikishoot, sisi kama retailers hatuwezi kusukuma kwa consumer. So unapata retailers wamefinyika pale katikati. Wale watu wanapata advantage kwa hii kitu ni wale wafanyabiashara wakubwa wakubwa, wale ambao tutasema ni multinationals, kwa sababu hao wana advantage ya kutoka drilling mpaka importing mpaka retailing, wanaenda kila level. Na niseme hivi ya kwamba tukiendelea na hii hali tutaua wale wafanyabiashara ambao wako na brand za Kenya ambao wanatudistributia huko ndani na mashinani, na tukiwaua sasa hao wengine watakuwa na monopolistic kind of an environment, na kwa hivyo hao ndio watakuwa wana dictate the prices. Na mwenye alileta hii style ya system ya OTS na akaliberalize kwa sababu ya hao wafanyabiashara wengine ni kwa sababu demand ya mafuta imepanda, na kwa sababu ukipea watu wachache hiyo nafasi wanatengeneza kitu inaitwa cartel. So wataweza kudecide kusema leo hakuna mafuta, na wakisema hakuna mafuta, definitely mafuta ina shoot bei kwa sababu tunahitaji kila siku. Kwa hivyo ni vizuri serikali iangalie vizuri na ipunguze kuingilia sana biashara ya mafuta, because kuna vile biashara hufanya kazi.
Kabla tuingie katika suala la kwamba serikali ipunguze vikwazo inavyoweka, swali langu ni nyinyi ambao munauza mafuta, mulikuwa munatarajia mutalipwa hii ruzuku baada ya siku ngapi? Kwa sababu hilo ndio swali kuu sasa hivi, kwamba mnalia hamujalipwa, lakini Mkenya mwingine haelewi nyinyi mlikuwa mlipwe wakati gani. Maanake kuna Mkenya kawaida anaenda kuumia, lakini hafahamu kwamba nyinyi mlikuwa mnafaa kulipwa ruzuku yenu baada ya kipindi gani.
Unajua ni vizuri serikali wakati inaleta sera zake ielewe kuna players wengine ambao wako katika soko. Na ni vizuri pia tuelewe wakati tunaweza kusema ni emergency, tunahitaji subsidy na inaenda kufanywa namna gani, or how do we carry out subsidy? Sababu ili kitu lilikuwa ni jambo geni. Kwa hivyo tulisikia tu kuna subsidy, hakuna mtu anakuambia italipwa siku gani. Kutoka hapo unajua huwezi kupitana na venye serikali imesema. And you know ile kitu ina uchungu sana ni kuwa ya kwamba hii subsidy wakati inawekwa inanufaisha watu wachache ambao wako na fedha nyingi ya kuendelea kuleta wakati fedha zao zimeshikwa. Kwa hivyo hakuna mtu alikuwa ameuliza swali tutalipwa lini. Walikuwa wanatarajia tutalipwa tu immediately, wakati nimekupea pesa yangu, nimeuza kwa hasara, utanirudishia. Lakini haijakuwa ni hivyo. Nakumbuka ule wakati wa hii subsidy ilikuwa ni wakati wa campaign, kwa hivyo ni kitu ambacho kilifanywa kwa hali ya haraka, lakini saa hizi inatuumiza na inaumiza economy yetu.
Naam, je, tukiangalia katika Afrika Mashariki, je, haya mataifa mengine jirani, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, je, wao pia wameweka ruzuku katika mafuta ama ni jambo ambalo linaathiri nchi ya Kenya peke yake?
Nilikuwa Uganda mwezi wa Disemba na bei yao ya diesel ilikuwa juu ya bei ya super. Hapa bei yetu ya super iko juu ya bei ya diesel.
Juu kuliko diesel.
International market bei ya diesel iko juu, lakini tunajaribu, Kenya inajaribu kusawasisha ndio cost of production maybe ikuwe iko chini kiasi, kwa hivyo kunakuwa na subsidy kwa diesel. Na ile subsidy inafanywa kwa hii serikali, si ile ilifanywa kwa serikali ile ni nyingine. Hii ya saa hii inaitwa cross subsidy, ambapo kwa sababu super iko na bei iko chini, inapandishwa bei, alafu ile difference iko katikati unaiweka kwa diesel, diesel inashuka. Na unajua hii ni hesabu ambayo ni mrefu, Na ina distort the market.
Sijakuelewa hapo. Kuna kitu umesema, ningeomba ufafanue hilo kwamba bei ya mafuta ya petroli iko chini
Iko chini. Bei ya mafuta ya petroli iko chini.
Lakini inapandishwa.
Sasa imepandishwa ifike hiyo 170 something, ndio sasa hiyo bei, ile pesa iko katikati pale unaicover kwa ya diesel. Kwa hivyo sasa unapunguza bei ya diesel, na hii inafanywa pia na wale wana import, hao ndio wanapiga hiyo hesabu. Na unajua sasa kama uuzi the same, kwa sababu unatakana ukuwe na lita 2.5 za super ndio uweze kucover lita 1 ya diesel, ile bei unahitaji kupunguza is around 25 shillings. Kama import yako auleti super ikiwa nyingi ya diesel na that ratio, then kunakuwa na shida. Kunakuwa na shida kubwa sana kwa sababu sasa balance ya ile mafuta tunahitaji kwa market haiendi vizuri. Na unapata pia saa ingine unapata hao wafanyabiashara wanataka kupeleka nchi za nje ambapo hakuna hizo vikwazo vingi. Na unajua at the end of the day wenye wanaumia ni sisi wale ambao tunawatarajia wale walete mafuta watuuzie. Kwa hivyo tunauliza kwa nini serikali kila wakati ikitaka kuleta sera zake inafinya mfanyibiashara? Inasahau ya kwamba huyu mfanyibiashara ndiye anafanya ana make it easy kwa mwananchi wa kawaida kuweza kupata bidhaa zake. Tuko na taxes nyingi, tuko na levies nyingi. Kwa nini serikali isiketi chini iseme kwa diesel hapa tax ya hii excise ama VAT ni hivi, wacha tutoe hii hivi, and then kwa super tupandishe, lakini pesa ilipo pale juu. Yaani unaona hii hesabu haiendi.
Nataka nirudi katika hiyo hesabu ya kuweza kusawazisha, kwa sababu ni kama wanajaribu kusawazisha, hela iongezwe hapa ndio itoshe hapa. Kwa hivyo mtu anayefanya biashara ya mafuta sasa hivi siri yake kuu lazima aongeze mafuta ya petroli, ndio angalau ile ruzuku inapochelewa upande huu aweze kujikimu na kuendelea na biashara.
Tuelewane, si kwa mtu wa pump. Pale kwa pump unapewa price na EPRA tarehe 14. Kwa mtu yule ambaye ana import, ambaye ni shipper, ambaye atadistribute auzie wale ambao wako kwa pump ama ako na pump zake, huyo sasa ndiye anahitaji apige hesabu yake venye anasawasisha diesel na super, ndio ya kwamba ile super anauza ikuwe inabakisha pesa ya kucover diesel. Ile ruzuku tunaongea juu yake ni ile ya serikali ile nyingine, ndio haijalipwa iishe. Hizo pesa ndio ambazo hazijakuja. Na unajua kuna vile kila sekta ufanya kazi. Kuna ile pesa ina circulate kwa economy. Na hii pesa ndio ina sustain economy. So hiyo pesa ikishikika mahali, kunakuwa sasa hiyo biashara haiwezi kuenda vile inahitajika kwenda. Ningelisema ya kwamba serikali ichukue hili jambo likiwa jambo muhimu sana, kwa sababu bei ya mafuta still itaendelea kupanda, itapanda ama ikae iko juu, kwa sababu wale wachache nao wanaweza kuleta mafuta kwa zao, wako na pesa, unajua wako na nguvu za kudictate ile bei wanataka, kwa sababu huwezi kuwauliza, hao ndio wanakufund, hao ndio wanafund government. Kwa hivyo watanyamaza, waseme bei yao, wale waseme bei yao, and that's where cartelism comes in. Waseme bei yao, na ni lazima pia serikali sasa icomply na hawa ndio waonyeshane mambo iko sawa. Kwa hivyo kama wangelipa tu
Nataka tukitoka kwenye pumziko fupi, nataka tuje tuzungumzie swala la bei ya mafuta katika soko la kimataifa. Iko takriban shilingi 70 sasa hivi. Kwa nini Mkenya anauziwa mafuta shilingi 170? Tukirudi baadaye tutakuja kufahamu hilo kwa nini. Je, ni huu ushuru unaotozwa? Je, huu ushuru ambao unatozwa wa Kenya unamsaidia nani? Unaisaidia serikali peke yake ama huku Mkenya pia kuna mahali anafaa kulindwa zaidi? Tupate pumziko fupi.
KTN News. Get the whole story.
What I see for myself is being an airline pilot.
Shouldn't just relate with the opposite sex.
Men are expected to be strong, not to show emotions.
We call it the bread basket of Kikuyu because there is a lot of farming activities.
Most of my family were military.
So this one day, the Taliban came over to in front of my house. They took my car. My house door is open. And luckily my family is not there.
Apart from improving yields of the crops, manure is also a source of income.
This is where I bring you diverse farming stories from across the country that get to show you what is happening on the ground in the farming sector.
What does it take for this plant to grow the way it has?
In cherry tomatoes is not that rocket science.
The main challenge of this business is consistency of supply.
Lengo letu la kuanzisha kikundi hiki ilikuwa ni kubuni ajira na kuondoa umaskini kati yetu.
Stay tuned to Youth in Agriculture right here on KTN News.
KTN News. Get the whole story.
Karibu katika sehemu ya pili ya jukwaa la KTN ambapo tunazidi kuangazia masuala ya deni la ruzuku ya mafuta ambayo kutokana na yale ambayo tumeyajadili hapa ni deni ambalo limerithiwa na serikali ya Kenya Kwanza kutoka kwa serikali ya Jubilee, ambayo ukumbuke kwamba ruzuku hii iliwekwa baada ya COVID-19 kuingia humu nchini na kuweza kuathiri sekta mbalimbali, lakini baada ya COVID-19 kuondoka na hali ya kawaida kurudi, bado kwamba ruzuku hiyo imeendelea kutumika mwaka mzima uliopita, na tukaona kwamba serikali iliyo mpya iliyoingia mamlakani ikaondoa ruzuku katika bidhaa za petroli, lakini kwamba ufahamu bado kuna ruzuku iliyopo na kuna deni ambalo bado halijaweza kukamilishwa kulipwa. Je, deni hili limeweza kuathiri vipi sekta hii? Ndio swala nzima ambalo tumelitafutia ufumbuzi hapa. Lakini pia kuna jambo ibuka hapa, ikifahamika kwamba mafuta ambayo yananunuliwa katika soko la kimataifa sasa hivi bei ya kimataifa ni takriban shilingi 70 hapo, lakini bei ya Mkenya anaonunua katika kituo cha mafuta ni shilingi 174. Kwa nini hali iko hivyo, Bi Irene?
Unajua Kenya tunalipa tax nyingi sana juu ya mafuta, na ndio njia rahisi kabisa ya serikali kupata fedha, sababu kila siku tuna consume millions ya liters ya mafuta. Lakini ni vizuri tuangalie uchumi wetu uko namna gani. Saa hizi bei zimepanda, na kwa hivyo ile demand tuko nayo ya imports iko juu sana. Tunahitaji fedha nyingi za kununua ama dola ili tuweze kununua mafuta kutoka nje, na kwa sababu ya ile dola ambayo tunahitaji imeplace a lot of pressure kwa dollar reserves zetu. Na kwa hivyo ili jambo la mafuta kuwa juu si kwamba ina affect tu bei ya mafuta peke yake, ina affect uchumi mzima, kwa sababu wakati unasikia tuko na shortage ya dollars, kila siku zile dola tunahitaji kuleta mafuta kutoka nje ziko juu, kila siku dola ziko juu, na for that matter cost of production yetu kila mahali itakuwa juu. Inakuwa sasa sisi productiveness yetu ama vile ambavyo tunaweza kukua na bidhaa zetu za kutuma nje hatuwezi, kwa sababu bei yetu ya kuzalisha iko juu.
Uzalishaji.
Kwa hivyo ni vizuri serikali pia iketi iangalie ile taxes ambao wanaweka kwa mafuta.
Wajue ya kwamba kuna ripple effect ya ile taxes ina suppress our dollar reserves. Saa hizi kupata dola ambazo zinatosha biashara pia mafuta tunaafektiwa na hii mambo ya dola sana.
Naam, ni swala ambalo ningependa pia uliangazie zaidi. Dola sasa hivi ukilinganisha na shilingi ya Kenya iko takriban shilingi 125 na zaidi. Ikiwa iko hali hii, dola ikiwa juu kiwango hiki, inaathiri vipi pia sekta nzima ya uchumi, sekta ya mafuta hususan katika ununuaji? Maanake huwezi lipa kwa shilingi ya Kenya unaponunua mafuta.
Ina affect hivi ya kwamba bei ambazo tunahitaji ama ile fedha ambazo tunahitaji kulipa ndio tununue mafuta ziko juu. Last year tulikuwa tunanunua mafuta, tunauza mafuta kwa pump na around 80 100 shillings. Saa hizi ni around 170 shillings. Kwa hivyo ile dola tunahitaji kununua nje iko juu sana. Na sasa kwa sababu ya taxes zetu sisi uzalishaji wetu uko juu. So there's hakuna ile balance of payment vile ambavyo tunahitaji sisi tuko na dola ambazo tumeuza vitu zimekuja. Kwa hivyo zile dola tuko nazo zinazunguka hapa ni chache. Unapata ya kwamba wale ambao wanahitaji kuship mafuta wanaship mafuta ndogo, si kwa sababu hawana fedha, lakini hakuna dola za kubadilisha ndio walete. Unapata sasa ile mafuta tuko nayo kwa soko ni chache, na kwa sababu wenye wanahitaji kununua ni wengi, pia bado bei ya mafuta inafanya nini? Inapanda. So many things za mafuta zinakuwa na ripple effect kwa uchumi mzima, na hii ni sekta ambayo tunahitaji tupunguze interest, na kaa nikisema tena, serikali ipunguze interest nyingi kwa sekta ya mafuta, sababu ikiguzwa tu inaguza uchumi mzima. Tukisema bei ya unga iko juu, hata kama tunaongea juu ya mahindi na hayo mambo mengine, bei ya mafuta ina contribute sana, sababu itaenda kwa fertilizer, itaenda kwa mkulima.
Shilingi 100.
Saa ile cost of living iko juu, wale wafanyikazi wa kule shambani pia wanapandisha bei yao. So unapata mkulima wakati amevuna, hata akijaribu kuuza, huyu mkulima hawezi ku break even. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie hii sekta kwa tukiwa na ile kupenda nchi yetu na tukipenda uchumi wetu ukue.
Na tunapoangalia jinsi ya kuweza kuinua hiyo sekta ya mafuta ambayo imeathirika kwa kiwango fulani, mtu ambaye yuko katika biashara hii, ima ni yule ambaye yuko kwa biashara ya jumla ama yule yuko katika kituo cha mafuta, vipi ataweza kujikinga kutokana na ruzuku ambayo imekuwepo ili asijipate mahali ambapo anategemea sana serikali hadi biashara yake inafika mahali inataka kuanguka?
Hiyo kujikinga na serikali ni kazi ngumu, na ndio maana tunasema ya kwamba tulituma kule legislators, tuko na MPs, tuko na wale wengine ambao tulituma kule ambao wanahitaji waangalie policies ambazo zinatu govern, sababu unapata ya kwamba zile policies ambazo zimewekwa zimetengenezwa haswa kufinya yule mfanya biashara mdogo. Nakumbuka ya kwamba wale wafanya biashara wadogo ama wale wako na brand za Kenya, nilisema ya kwamba wako zaidi ya 50% ya market share. Kwa hivyo si ati ni hata kama wanaambiwa ni wafanyabiashara wadogo, ni wengi mmoja mmoja. Kwa hivyo wakiwekwa mahali moja, they are many. Unapata zile policies ambazo zinawekwa zinamtoa yule mfanyabiashara kwa biashara pole pole. Tukuje kwa kitu kingine kama ile tax ya 8% ambayo tunasema kabisa tunataka itolewe kwa retail segment, sababu ile 8% ni ya kumaliza yule mfanyabiashara. Unapata wakati pricing inafanywa costing na EPRA wanafanya cost ya mafuta, wanaweka plus transport, wanaweka plus 8%. Sasa wanasema hapo wamekupea allowance ya VAT, kwa hivyo unahitaji kulipa VAT. Wanakupea mpaka margin ambayo wanasemaga ni 4 shillings. Lakini unapata wakati biashara iko namna hii, mwenye anakuuzia wholesale hata stick kwa bei ya wholesale, anapandisha mpaka anakuachia fedha ambazo hata hazitoshi transport. Inakuwa hakuna margin, hakuna hata ile 8%, anakuachia kitu hakuna. Lakini wakati mtu wa tax anakuja after 3 years ama 4 years, anakuja anakuambia ulihitaji kulipa 8%, uko na pesa ya serikali, pesa ambayo hukuona na haya macho, hukuipata, ilikuwa ni wakati mgumu wa kujaribu kusurvive. Na tunasema serikali pia kuna sheria zingine huwa inaweka ambazo zinakuja kumaliza wale wafanyibiashara. Kama wangeweza kuweka EVAT pale juu, wakati tunanunua mafuta yetu tunalipa VAT yote.
Ndio ya kwamba kukiwa na hizi dynamics za biashara, mi hata nikichomeka ama nikipata fedha kidogo, hakuna mtu wa KRA anakuja kunifuata baada ya miaka 3. Kwa hivyo
Naam, baada ya miaka 3 najua ndo nafahamu kwamba ndio sheria ya kuweza kuangalia vitabu vya uuzaji wa mafuta, ya kuja kuangalia wale ambao wanauza mafuta.
miaka 7 ndio sheria.
Lakini wewe kama ambaye ni mwenyekiti wa chama ambacho ni cha wauzaji wa binafsi, ni sera gani ambazo unazipendekeza kwa baadhi ya wabunge ambao labda umekutana nao kuweza kuambia hizi ndio sera ambazo mimi kama na chama changu tunapendekeza muweze kuziwasilisha? Labda unaweza kutuambia sera mbili tatu ambazo wewe unapendekeza labda ziweze kufanyiwa marekebisho katika hizi sheria ambazo zinaongoza sekta hii ya mafuta.
Sera ya kwanza kuu ambayo tuna champion ni ya kwamba serikali ifunze wafanyibiashara wote kulipa kodi, au how to pay taxes, na pia wananchi wote wajue kulipa kodi. Sasa
Swala la kodi limekuwa sugu saa hizi, kiazi moto.
imekuwa sugu saa hizi, tunasikia kuna wengine walipi, kuna wengine wanalipa. Sasa sisi tunasema ya kwamba kwa sababu sisi wafanyabiashara wa mafuta, kama kuna watu wanalipaga kodi ni sisi, na tunalipa tax nyingi sana per day, tunalipa fedha nyingi sana per day. Tunasema ya kwamba wacha kila mmoja, wanafunzi wakiwa shule wafundishwe zile taxes wanahitaji kulipa zinalipwa namna gani. Kila mfanyabiashara akuwa anajua na kila mtu kwa economy akuwa anajua. Ndio maana Suleiman, wewe ukienda ujenge nyumba yako unajua ya kwamba kama nyumba ni square feet kama hizi nitalipa this amount of tax. Sababu watu hawalipi kwa sababu hawajui ni nini wanahitaji kulipa. Na namba 2 pia ni kwa sababu zile fedha ambazo zinaitishwa kwa tax, kama hiyo nimesema 8%, ni fedha ambazo hazilipiki, kwa sababu kama hujaweka structures zako vizuri, waangalie kwa system ya biashara kama hizo fedha zitaweza kulipika, then watu hawawezi kulipa. Na unajua unalipaga tax, unaisukuma kwa economy, lakini lazima uangalie uone kama mwingine alipi na wewe unalipa, unajua huwezi kusurvive kwa hiyo market. So ukipata tuseme kama ni kwa hardware, wengine hawalipi, wameweka pesa yao chini ya mattress, wanajua venye wana survive, wanaonga na wao nao unajaribu kulipa. Sasa hapo unapata kuna kuwa na imbalance. Number 2 pia tunasema ya kwamba wafanyibiashara independent wa mafuta wakuwe kwa EPRA board, tukuwe na representative, kwa sababu zile sheria tunaona na policies ambazo tunaona zinawekwa kwa EPRA, hakuna mtu anatujali, hakuna mtu ambaye anatukumbuka tuko pale. Kwa hivyo tunahitaji mtu mmoja pale ambaye atasema hii policy mnataka kuweka itafinya hawa watu. Tukumbuke kazi ya serikali is taking care of its people na ku make sure watu wake wanaendelea vizuri.
Hivi unamaanisha kwamba hakuja kuwepo na ujumuishaji wa umma kama vile katiba inapendekeza kwamba kuwe na mikutano ya umma, sera zote zile zinahusu mwananchi, wananchi wenyewe waweze kuzijua na kuzipeana mchango wao? Kama sasa hivi tunajua kuna mambo yanaendelea ya kufanyia ubinafsishaji, sheria ya ubinafsishaji na ipo katika ngazi ya umma. Je, unasema kwamba EPRA haijakuwa ama serikali haijakuwa ikitekeleza masuala haya ama umma haujakuwa ukihusishwa katika sera zile zinazowekwa na EPRA na hata serikali kwa jumla?
Unajua public participation, mnakuja mnatoa maoni, lakini hamtakuja kumark kama mtihani mseme maoni yetu tulitoa tulikuwa hivi, percentage yetu ni hivi. Wale ambao wanaenda kumark ndio watasema sasa tulisikiza maoni na tunaona haya maoni ni hivi. Kwa hivyo ndio tunasema kwa ile board ya EPRA kukuwe na mtu ambaye anawakilisha the independent dealers na wafanyibiashara ambao ni wa brand za Kenya. Ndio atasema yule mfanyibiashara ako Turkana kule ama ako Samburu ama ako kule Kwale, hii ambayo unaweka itamsumbua yule mmoja ambaye ako na pump tatu pale itamsumbua. Kwa hivyo wakati mnafanya tu sera, mmeketi hapa tu Nairobi, mnaangalia stations, mnaangalia zile za Nairobi, mnasahau kuna mtu anafanya ile kazi kule chini. So hicho ni kitu kingine ambacho tuna
Je, hizi sera zinazowekwa zinalenga ama zinawapendelea zaidi wale ambao umewaita multinationals, kampuni kubwa kubwa zile ambazo ziko humu nchini, ambazo ziko kila mahali?
sasa ukiambiwa ukianza kujenga petrol station kama hauna permit utalipishwa fine ya 10 million. Na hii permit utaitafuta kama miaka 2 miaka 3 haijatoka EPRA. Unaona ni watu wangapi wata afford 10 million? So it's a systematic way ya kusukuma wale wafanyabiashara wadogo wadogo. Unajua hata kama tunaweka sheria huwezi kufine mwizi wa kuku Pesa ambayo kuku hezi unapata kama ni driver anaambiwa ukienda upaki gari mahali ya kujaambiwa ipakiwe unalipishwa fine ya 1 million. Unajiuliza huyu driver huwa analipwa pesa ngapi? So at the end of the day venye kutaenda, kwa sababu sisi ndio wengi ambao tuko kupanda kushuka na hatuna systems sana, sisi ndio wengi ambao tutatolewa kwa biashara. So tunasema EPRA board ikuwe na mtu mmoja yetu ambaye atakuwa bridge between hao na between sisi. Pia kukuwe na information. Unapata saa ingine sera zimekuja, hakuna information ambayo inaleta hiyo mambo pale mashinani. So utapata tu umekuja umeshikwa na EPRA officer, umeshikwa na officer wa KRA, kwa sababu hauna information, hakuna mtu ako pale wa kukupea information. Pia tunasema ya kwamba wacha kukuwe na sector specific mtu wa KRA ambaye ataekwa kule mashinani. Tuseme kama ni hapa Nairobi, tuseme Nairobi CBD kuna mtu ambaye amesimamia, Nairobi County kuna mtu amesimamia ambaye ataweza kuripot aseme 2020 kulikuwa na corona, wafanyabiashara wa mafuta hawakupata pesa. 2023 kulikuwa na shida ya hii mambo ya ruzuku, wafanyabiashara wa mafuta hawakupata pesa. Lakini wakati hakuna record, unapata mwenye tu ako pale KRA, yeye amezunguka tu na kiti anaangalia system, alafu unajua biashara yetu ni ya cash flow nyingi, anaangalia turnover zako, anakuwekea markup, hajataka kujua hiyo wakati what were the constraints ambazo zilikuwa.
Nataka saizi tulifahamu swala la OTS, Open Tender System, ambayo ni mfumo wazi wa tenda. Je, huu mfumo unafanya kazi vipi? Ni nani ambaye anaweza kupata ile kibali cha kuleta mafuta humu nchini Kenya?
Huo ni mfumo ambao umetusaidia sana kwa sababu umeleta competitiveness. Na unajua kwa kila mfanyibiashara motivation yake ni ile profit anapata. Na ile open tender system imesaidia kwamba kunakuwa na watu wengi pale wanasema yale mafuta wataleta, and then wanaangalia bei ya usawa ambayo bei ya mafuta inahitaji kununuliwa kule nje, and then wanaleta mafuta. So unapata kuna wale wadogo, kuna wale wakubwa, kila mtu ataweza kuparticipate. Lakini sasa hii nasikia kuna proposal ya government inunue mafuta, kukuwe na government to government.
Biashara ya serikali kwa serikali.
Sasa tunavyojua Suleiman, kwa sababu wewe ni Mkenya, zile biashara zimefanywa na government zimemaliza vipi?
Lakini serikali inalenga kuimarisha tena National Oil ambayo kidogo ilizama kutokana na mambo ya mafuta venye mfuko inaendeshwa. National Oil ilizama, sasa hivi haina nguvu tena. Kwa hivyo serikali inataka kuinua National Oil kwa vile wanavyosema wenyewe. Sijui kama nyinyi mnaangaliaje, manake serikali ilikuwa imeingia kwenye mkataba na Saudi Arabia ingie katika kuletewa mafuta alafu nyinyi mnunue kwa serikali.
Maoni yangu mwenyewe, labda kama mambo yatabadilika, ile history tuko nayo ya kila wakati serikali imeingilia biashara, tunajiuliza maswali kama kwa nini National Oil ilianguka na ilhali wale wafanyabiashara wengine ambao wanafanya biashara ya mafuta bado wanaendelea na biashara. So how sure are we ikikuwa ni serikali ambayo inaleta mafuta kutaenda namna gani? Unajua Suleiman, ni vizuri venye nilisema tena tupunguze interest kwa hii biashara ya mafuta, kwa sababu saa ingine tunaweka paka kuangalia maziwa, na tukiweka paka kuangalia maziwa, ikikunywa maziwa utakani kuuliza paka. So wakati tunapatia government ambayo iko na so many bureaucracies, what is the interest? Na hii open tender system, it has been working. Kuna njia zingine za kupunguza cost ya mafuta bila serikali kuingilia.
Lakini serikali ilikuwa inafikiria kwamba hili lingekuja kuwasaidia nyinyi kutoka na ile misukumo, ile changamoto mnazopitia katika kuleta mafuta na baadhi ya masuala mengineo, lakini wao wangekuja kuwakinga na kuwasaidia kwamba mimi nimewaletea mafuta, nunueni kwangu kwa bei hii.
Hii open tender system was working. Kama hii mambo ya subsidy ingekuwa, this one was working. So labda tungoje tuangalie, kwa sababu hao ndio wako na statistics, tuangalie, lakini kulingana na maoni yangu sioni kama tutamaliza vizuri,
Kwa hivyo kwa nyinyi mnaona kwamba ibaki hii sera ambayo iliyopo ya open tender system.
kwa sababu inakuwa na efficiency. Kila mfanyabiashara ambaye ako pale anataka alete mafuta on time ndiye aweze kuuzia clients wake wasipotee. But what is the interest of the government?
Unajua government tu ni walete siku ile wataleta wawapatie, na hii ita create gaps. Suleiman, tuko na wewe, hakuna vile ita create gaps sababu ya bureaucracy ya serikali, hakuna venye ita create gaps. Kwa hivyo hii ingekuwa tumeachia tu wafanyibiashara wale wafanye and then wakuwe wanakuwa censored na EPRA venye inaendelea kufanya, biashara ingeendelea vizuri.
Na iwapo serikali itafanya hivi na bado ushuru uko pale pale, inamaanisha nini kwenu nyinyi? Maanake ushuru ni ule ule, ukienda ukichukua mafuta kama ni Eldoret, Nakuru, Kisumu ama Mombasa, bado ule ushuru wa takriban shilingi 57 uko pale pale.
Tutangoja kuona kama kuna kitu kitapunguka, lakini tungelipenda tuelezwe vizuri zaidi ili tuelewe what is the major interest. So tunaweza kusema ya kwamba bei za pale zitakuwa ni ndogo, kuna hiyo kuongea na hiyo government and what have you, but ni vizuri saa ingine kupea the private sector nafasi ya kufanya kazi, especially kwa sekta ambayo iko very sensitive kama hiyo. Unajua kwa government mwenye anafanya zile tendering and what have you, ana time limits. Yeye mshahara yake utaingia mwisho wa mwezi, achelewe akatae kuchelewa, lakini kwa mfanyabiashara lazima ahakikishe ameleta hiyo mafuta wakati unaofaa, kwa sababu anahitaji hiyo profit.
Lakini hata hii open tender system imekuwa na balaa zake. Imekuwa tu ni watu wachache fulani ndio wenye kupata tenda hizi kila kuchao. Sio kila mtu ambaye tunaambiwa ni kila mtu, lakini wenye kupata ni wale wale tu. Wengine kama wewe ukitaka kuingia sasa hivi pia unapitia karibia miaka 5 mingine ndio upate tenda yako.
Lakini pia wale ambao tunasema ni wachache bado ni wengi, ni wengi kwa sababu wako na wale wako na brand za Kenya na hao wanataka kusupply mafuta kwa wafanyabiashara wa Kenya, na tuwezi kusema ni wachache vile ya kwamba tungesema inakuwa ni hali mbaya. Yeah.
Neno lako la mwisho.
Neno langu la mwisho ningelipenda niseme kwa serikali ya kwamba ipunguze kuingilia biashara ya mafuta iwezekanavyo, na pia waangalie systems za vile wanafanya kutoka pricing mpaka taxation, ili ya kwamba uchumi wetu uweze kukua, na waangalie masuala ambayo yanafinya hii the supply of fuel, ndio ya kwamba yule mwananchi aweze kupata bei ya mafuta kwa a price that is reasonable so that all of us can move as a country. We as the fuel dealers tunataka kuona nchi yetu ikiendelea, na tunafurahia wakati tuna fuel our country to move on every day. Kwa hivyo tungeliomba serikali iangalie yale mambo tunapigia kelele, kwa sababu hatusemi tu kwa sababu ya kusema. Kuna jambo ukisikia mtu anapiga nduru, kuna kitu ambacho anasema kinamuuma. Kwa hivyo ni vizuri waangalie haya maswala tunaongea juu yake ili tuweze kulainisha hii sekta ya mafuta na uchumi wetu uweze kukua.
Asante sana. Huyo ni Bi Irene Kimathi ambaye ni mwenyekiti wa UNEPEA, ambaye ni chama hicho ambacho kinawaleta pamoja wale ambao wako katika sekta ya kawi na mafuta ya petroli humu nchini Kenya. Kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha jukwaa la KTN. Ni kuage kwa heri, ubaki na wingi wa heri. Ungana naye Ali Manzu kwenye KTN leo muda mfupi ujao.